Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson amekutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Urusi Vladimir Putin jijini St. Petersburg nchini Urusi leo Julai 12 ya mwaka 2024, ambapo katika mazungumzo yao wameweza kujadili kuhusu namna bora ya kuimarisha amani duniani. Kuhusiana na mgogoro unaoendelea baina ya Urusi na Ukraine, Dr. Tulia Ackson amesema kwamba kabla ya kuzungumza naye tayari tulishazungumza na maspika wa nchi zote hizo mbili, na sisi kama Umoja wa Wabunge Duniani tumezungumza naye kama kiongozi wa nchi katika sura ambayo tunaweza kuziweka pamoja nchi zote mbili, na tutarajie kwamba IPU itatengeneza fursa ya mabunge ya pande zote ili kuweza kuzungumzia amani katika maeneo yao ya utawala. Sasa kwenye upande wa comment hapa, huyu anaitwa Xavier Rasco wa Mchongo anasema safi sana Mheshimiwa Tulia Ackson, usisahau kumuomba Putin. Huyu anaitwa C Mahinga anasema Dr. Tulia ndo alifaa kuwa rais wa Tanzania, maana mambo anayoyafanya ni mazito mno na huwezi kunielewa kama hauna D mbili. Sasa hii comment imeweza kujibiwa au imebe replied na baadhi ya watu. Huyu anasema wa Mbeya underscore girl anasema na kuelewa. Huyu anasema Mama Samia Suluhu Hassan mnampeleka wapi? Huyu mwingine amemjibu anasema utajua wewe. Mwingine anaitwa Jeraf anasema vijana kama nyie ndo tutegemee, tutavuka wote, bado sana. Huyu anaitwa Sultan anasema ayumbishwagi kwanza, huyo mama ni mwanamke na nusu, ila kwa bahati mbaya Samia ndo rais wa mwisho mwanamke Tanzania mpaka dunia iishe. Hii ni kubwa sana kwa mwanamke wa Tanzania, anapaswa kujivunia, na huyo ni wa kujivunia na wa kuvuniwa na wananchi wa Tanzania. Huyo anaitwa Kombe anasema mambo ya ndani ya bunge lako tu bado ni pasua kichwa, tutayaweza ya duniani. Toa kwanza borate kwenye jicho lako ndiyo ukatoe kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Huyu anaitwa Stylish underscore Ani anasema kwa hiyo umemuona Putin live mami, akiwa na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Herman Fashion anasema huu mwaka 2024 umechangamka, kila saa ni habari za motomoto. Mwambie Putin kule Kenya kuna shida sana, atume vijana wake 10 tu wanatosha. Putin atake amani, hizo silaha amwachie nani? Huyu anaitwa G underscore Maria anasema hizi ndo safari tunazozipenda na feedback nzuri kama hii yenye mashiko makubwa. Pia hata hivyo, Tulia Ackson amemtaka Putin kusitisha vita na Ukraine mara moja, la sivyo Tanzania itaingilia kati. Hayo ni maneno ya wananchi au vibana. Huyu anaitwa Farel underscore collection anasema mimi namuelewa sana Tulia Ackson kwa the way anavyopambania harakati zake, naamini kila kitu kitakaa sawa huku nchini kwetu. Huyu anaitwa Passion anasema ndio muda mwafaka jeshi la Tanzania kuomba vita ya majaribio, maana wanajeshi naona wanatoka vitambi tu siku hizi, bia nyingi. Huyu anaitwa Jose underscore music anasema wow, amani itawale. Hizi ni baadhi ya comment ambazo baadhi ya wananchi wameweza kuzungumzia hiki ambacho wameweza kukiona kutokea kwa Mheshimiwa Tulia Ackson. Una lipi kwenye hili? Drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa, lakini naamini unapenda comment, basi mimi nakusogezea kuangalia wengine wamezungumza nini kuhusiana na tukio hili la Tulia Ackson kwenda Ukraine. Huyu anaitwa Kikongwe underscore wa Yanga anasema kama mnataka TZ kuendelea mnabidi muwe na Putin. Wale upinde wanatumia dini, wanatumia media kueneza propaganda za uongo na kutuibia sana. Sasa Tulia, naomba uwanyooshe kama jina lako lilivyokuwa Tulia, basi utulie hivyo hivyo na kuwanyoosha. Huyu anaitwa Bana_TZ anasema mwambie Putin aje Kenya kidogo, tunahitaji kiongozi mnoma mazee. Huyu anaitwa Beatrice anasema mafuta mafuta mafuta. Tulia Ackson please, mheshimiwa, zungumza naye, serikali iwe inanunua mafuta moja kwa moja kutoka Urusi kwa bei nafuu, ili wananchi wapate nafuu eneo hilo na uchumi upande juu, kwa sababu petroli inaongezeka kila wakati. Huyu anaitwa Red Jones anasema atuombee bomu moja la nyuklia, tuna kazi nalo 2025 kwenye uchaguzi. Mbona hizo video za mwendo kasi hamuonyeshi vizuri tuone zimejaa au vipi? Tulia Ackson, naomba utupe majibu kuhusiana na swala hili. Sijui ulikuwa unamaanisha nini. Huyu anaitwa 255_Vicky anasema ila Madam Tulia, wewe ni mtu mkubwa sana. I say, ila sasa eneo unalotoka sasa mbaya ni umebaki kuwa mji mbaya tu na mafoleni kibao. Viongozi Mungu awape maono pindi unapostafu siasa, na ni wananchi watakukumbuka, ni maoni tu. Blessing kwako Mheshimiwa Tulia Ackson. Huyu anaitwa Roda anasema kumbukeni Kenya, baraza la mawaziri limevunjwa, spika alikuwa Samuel Sitta tu, ripoti za CAG hazijawahi fanyiwa kazi, sasa spika anapitisha tozo tu. Huyu anaitwa Max anasema azungumzie ya huko, ila ya nyumbani kwake TZ wanapeana vyeo wao kwa wao na wasomi wengi wako mdomo wazi, sijui kwa nini jamani. Tulia ameanza kunenepa, umeona bana. Huyu anaitwa Chris anasema clone wake huyo Putin mwenyewe hawezi kukutana naye. Huyu anaitwa Fatuma Haji anasema nimegundua anaweza kuwa mwanahabari mzuri sana Tulia Ackson, ukiachana na suala la spika wa bunge. Huyo Putin anajadili amani gani ikiwa yeye ndo anawaangamiza wa Ukraine? Francis_Beda anasema hongera Tulia, mpatie salamu Putin, tunamkubali, mwambie Putin ni mnoma na ni mtu na nusu. Jamani, huyu jamaa kashaijua Tanzania, tusije tukajichanganya, ogopa matapeli. Hizi ni baadhi ya comment za wananchi ambao wameweza kuzungumzia hiki kitu, lakini pia wameweza kutoa hisia zao, kupendezwa, wengine kuweza kuonyesha na kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Tulia Ackson ameweza kukifanya. Kuna lipi kuhusiana hili? Just drop your comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa. Mimi naitwa Pidigwai and I'm out.